Bwana, kibango kama kinavyosoma kwa Manzese hapa panaitwa Bakhresa almaarufu kwa hilo jina. Tuko hapa, lengo ni moja tukufahamu nini tabia hichi kitaa. Unafahamu kwamba huku ndiko kuna vingi sana ambavyo vinatokea kwetu Uswahilini, kuna mengi sana ambayo yanayojiri huku. Leo nataka kufahamu historia ya nini kwa hapa kuliitwa Manzese Bakhresa. Unafahamu wadada huku wana tabia gani? Nani mbabe wa kitaa hichi cha Manzese hapa Bakhresa? Utafahamu vingi sana. Mimi ni mwasilishaji tu, niite mwanasheria zangu tu ni kuwasilisha zozote ambazo zinatoka huku kwetu Uswahilini. Nyuma ya kamera yuko mwanangu. Tuko Manzese na kama unavyoona kwa mbali naliona tawi la Yanga, wana Jangwani, chura churani. Hapa kwao ndo makao makuu. Tuko Manzese wana, lengo ni moja tu kufahamu kwa nini pameitwa Manzese Bakhresa. Wakazi wa hapa je, wanafahamu hii story? Kwa nini kumeitwa Manzese Bakhresa? Niko hapa nataka nizungumze na maraia. Mwanangu mmoja hapa, ngoja nizungumze naye, mwanangu wa kitambo. Bwana, mambo vipi? Kama kawa.
Baridi mwana, kama kawaida.
Unaitwa nani mzee baba?
Naitwa Ibrahim Juma.
Ah, bwana Ibrahimu. Bwana Ibu. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Vipi yani hususani wadada wa huku tabia zao zikoje?
Tabia zao ndio hivyo hivyo, tushasikia Manzese, Manzese sehemu kubwa, hata ukienda nchi za wenzetu ukisikia Manzese. Manzese wanakaa kwanza wauni kama dada zetu hao sotulia, ndio Manzese.
Wanawake huku wana tabia, yani tabia zao kubwa ni haswa zipi? Umbea, micharuko au wana tabia gani?
Uzipo vyote vipo.
Shukrani sana zako tano hizi hapa.
Wa baridi.
Kuna mwetu anapita pala yuko na abiria yake. Bwana, bado niko Manzese na lengo ni moja, kufahamu nini ambalo chimbuko la huku kwetu. Kuna mengi sana ambayo yapo huku, nataka tufahamu vitu vingi sana. Kama unavyoona maraia ni wengi sana kwenye kitaa hiki, lakini wanasema kwamba mji bila Wakongo hauwezi kwenda, na nataka nitafute wazee kidogo ambao wanaweza wakatujuza vitu vingi sana kutokea huku kwetu Manzese. Wao wanalipi la kutuambia, wana sera gani, wana nini? Nimekutana ndugu yangu hapa. Brother, mambo vipi?
Poa vipi kama kawaida.
Kama kawa. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Bindo Boy au Shebu Maneno KA.
Shebu.
Shebu Maneno.
Kwa nini umeitwa Shebu Maneno?
Ni kama future tu fulani, yani kitu fulani halisia.
Shebu, mimi nafikiri wewe ni mwenyeji wa hii mitaa Manzese hapa Bakhresa.
Kama
Hivi tutaka tufahamu ni kwa nini pameitwa Manzese Bakhresa?
da hapo bwana ndugu yangu. Sijajua kama kwa nini panaitwa hivyo. Mimi mwenyewe tu nimekuja nimepakuta panaitwa Manzese, basi tukasongesha gurudumu.
Sasa nataka tufahamu kitaa hichi cha Manzese sehemu zipi ambazo ni hatari sana kupita nyakati za usiku?
Kwa hapa Manzese bwana, mitaa ya Njafisi huko. Hiyo bwana, ukipita mida ya usiku kama una pochi una simu, hiyo sadaka ya watu.
Niambie.
Yani ni sadaka. Iko kitu kinajulikana. Muda wote yani. Kuanzia saa 1, saa 2, sio mpaka sijui upite usiku sana, sijui saa 8, hamna kitu kama hicho. Muda wote tu.
Mida saa moja, saa moja ukikatiza tu yani huku kwamba unawabarikia.
Yaani huku muda wote yani saa 1, yani kama una pochi una nini, yani unabidi uweze kuitunza mali. Yani umeitafuta kwa shida na uitunze. Mali yako yani uitunze. Bila hivyo unakuta sadaka bwana kwa watu.
Waswahili wanasema kwamba kila kitaa lazima kiwe na tabia zake, kiziwe na mienendo yake. Tunataka tufahamu tabia za wadada wa Manzese Bakhresa ni wadada wa aina gani? Ukiamua wewe, ukiambiwa uwaelezee.
Da, wadada wa Bakhresa bwana. Sema ukweli bwana, wenyewe wanaita chura. Yaani hao chura sio poa. Yaani da. Wewe acha tu Mungu tu atunusuru na vizazi hivi.
Kwa nini wanaitwa chura?
Yaani kuna staili zao fulani hivi wanakuwa wanacheza. Hasa vijana wa huku nao kuna vile wanakuwa miruzi kibao nini tunajua. Hasa nakuwa da.
Au kama
Yaani au kamu ndugu yangu. Kwa mimi binafsi da. Swala hilo linaniumiza, lakini ndio hivyo, sina uwezo wa kuforce yani.
Okay.
Lakini ningekuwa na uwezo ningekuwa mambo kama haya nakuwa nakataza sana. Sababu hata watoto wadogo wale wanaokua wakiona kama vile dada zao wanakuwa wanacheza chura na wadogo wanaiga. Unajua mtu anaiga kutokana na anavyoona. Kama mtu anakuwa na swali, na mdada naye ana swali, hivyo hivyo mambo yanaenda. Lakini kama mtu anaona anakuwa ana makuzi, lakini anaona watu wanacheza chura na anaenda huko huko.
Hivi ukipewa nafasi sasa hivi ukawa mwenyekiti wa huu mtaa, ni kitu gani ambacho cha kwanza unaweza kukifanya?
Da, yani kuzuia mambo hayo ya chura kwanza. Yani mambo ya chura ndo ya kwanza. Kwa sababu da jamii yenyewe yani wanapotosha jamii. Kwa sababu wanavocheza chura, wanavua nguo. Unajua tena vazi wanaita wenyewe wanaita barakoa ndogo zile.
Kila kitaa bwana lazima kiwe na mbabe. Mimi nataka nifahamu mbabe wa hapa Manzese Bakhresa.
ni nani?
Na hapa babe bwana. Hapa babe wapo wengi.
Babe kibao.
Hapa kila mtu mbabe. Yaani ukijichanganya unapigwa kikombe unalala.
Kila mtu kontawa.
Yaani kila mtu kontawa, kila mtu yeye ndo in charge, kila mtu yani hapa unavyomuona yani ukigusa tu umepasuka. Lakini kuna tembo mkuu. Lakini yeye kama masala kama hivi huwezi kumuonaona. Hata majina yake yenyewe unakuta ukitaja yani chata yani unakuta sio yani sio kweli. Lakini ndio hivyo, lakini kuna walobaki hao. Hawabaki chawa tu, lakini nao ndio hivyo wababe nini, unapita wanaonea watu. Jua zile kama ukimgusa nini au anakutukana bila kosa. Hata unakuta sio vizuri kwenye maisha anaoishi, anakuwa sio kweli.
Unafikiri hiyo inatokana kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya watoto wa huku wengi wanacheza sana ngumi au ni kwa ajili gani?
Yani ni kwa mimi binafsi nasema tu ni ujinga tu, kwa sababu huwezi jua mtu. Kuna wengine ujue hawana yani hawataki kujionyesha kama bwana huyu mtu acheza ngumi au vipi, lakini ana mazoezi yake binafsi, yani mwenyewe anajua mimi nafanya nini, na huwezi ukamuona akiwa anaenda mazoezini, huwezi ukamuona muda gani, yani mwenyewe anajua mazoezi anafanya muda gani, lakini ukigusa umeumia. Hata wewe unapiga ngumi kama Bruce Lee, lakini ukigusa umeumia. Wapo wa watu
Nimesikia bwana huku kuna tabia ya baadhi ya mabondia bwana kidogo nao huwa wanaingia vichochoroni kuchukua mali za watu. Je, hili lina ukweli gani?
au mabondia. Kwa mimi binafsi sijawahi kukabwa na bondia wala sijawahi kukabwa, lakini sijajua kwa wenzangu, maana unajua dunia kijiji. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe hujakabwa lakini wenzako wanakabwa, lakini inasikika sana kabwa na mabondia nini, wanakaba watu, wanachukulia vitu vyao. Unajua sasa, yani ubondia ni talent, mtu anatoka anaenda mbali, lakini mabondia wa Manzese asilimia nyingi sana wanakuwa yani usela mwingi yani. Sasa unaona mara akakupiga chupa, unajua zile. Wakati wenzao wanafanya ngumi kama ni yani ni biashara. Kama sasa hivi angalia kama Mwakinyo yuko mbali, anafanya maisha yake kupitia ngumi, lakini watu wa Manzese yani, kwa hiyo bwana ajirekebishe sana, kwa sababu yani mtu anafanya ngumi kama yani ndio kumuonea mtu mwingine, kwa sababu huyu acheze ngumi, acheze nini, kwa hiyo mtu anakuwa anamuonea kivyo.
Bwana, hebu nipe ile kei yako ya mwisho ile nimeisahau ile bwana.
Hiyo miausho mwanangu, sema dua fresh.
Nimekutana na mkali wangu bwana, mambo vipi? Kama kawa.
Poa poa.
Naona uko sana. Hii style inaitwaje?
Eh. Ah, hiki kisani.
Hichi kisahani. Alafu kina kisahani lakini kimesokotwa
Amna. Mafuta tu haya.
mafuta. Wewe hapa maarufu Bakhresa unajulikana kwa jina gani?
King Chaga Boy.
King Chaga Boy.
Yeah.
Kwa nini King Chaga Boy?
Ah, ndo jina langu maarufu. So mimi ni Mchaga, kwa hiyo ndo maana najiita King Chaga Boy.
King Chaga Boy.
Eh.
Dar es Salaam una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Ah, na miaka mingi mingi sana.
Mingi sana.
Mm.
Mimi nataka kufahamu historia ya Manzese Bakhresa. Kwa nini pameitwa Manzese Bakhresa?
Ah, ni kweli kwa mimi sijui, labda yani kwa wazee wale ndo wanaelewa, yani wale wenyewe wa Kongo ndo wanaelewa.
Wenyewe Wakongo wa mji.
Eh, kwa sababu kila sehemu panavyoitwa jina lake hivi na maana yake.
Kabisa.
Eh, kama pale Kamanyola paliitwa Kamanyola, pale Sinza wapi pale kabla hujafika Sinza madukani paliitwa Kamanyola.
Ndio.
So pale alikuwa anakaa mzee mmoja anaitwa Kamanyola. Kwa hiyo alipofariki tu watu wakaona wampe heshima.
Heshima yake.
Eh.
Mimi nataka kufahamu sifa za watu wa Manzese. Vijana wa Manzese wana sifa gani?
Ah, vijana wa Manzese yani kwa sasa hivi, ila sio kwa zamani. Kwa sasa hivi wapole, ila kwa zamani Manzese ukiikanyaga unaumia. Unaumia.
Walikuwa na tabia gani zamani?
Ah, zamani watu walikuwa panakaba live.
Winji wa
Yani live bila chenga. Ila toka ameingia mjomba Magu, vijana sasa hivi wamejishughulisha kwa vitu vingi.
Kali.
Unaona kama kuna ajira za bodaboda au machinga nini, sehemu mbalimbali.
Kwa sasa hivi Manzese imestaarabika kwa ujumla.
Ah, sasa hivi Manzese hamna wezi. Hamna wezi.
Vipi kuhusiana na tabia za dada zetu zinakuridhisha?
Ah, kuhusu dada poa. Ah, yani hiyo
Mwanangu amefurahi sana.
ndio hivyo, kila mtu ajira yake, labda sometime kakosa ajira kaona aingie kwenye ajira hiyo ndio nyepesi.
Wewe unahisi kwamba ni sahihi kitu ambacho na wao wanakifanya?
Ah, sio sahihi.
Nini kifanyike sasa mwanangu? Wewe unahisi kwamba nini yani tufanye kwamba ile mazingira yakae sawa?
Ah, kinatakiwa kifanye kitu kimoja, serikali wawe makini na wasiwachukulie poa tu, yani wawe kila siku, yani wawe wanakamata dada zetu, watu wajiuza tena.
Shao za nguvu sana.
Chaga Boy. Mwanangu sana.
Asante.
Bwana Chaga, hapa unajishughulisha na nini?
Hapa mimi nipo ofisini Bakhresa.
Ndani humo nini ma scream scream nini?
Ma ice cream nini? Vijana sisi tunajiajiri. Vijana sio tu unakaa kijiweni afu unakuja unaiba nini sasa.
Ndio.
Unataka ujishughulishe, utafute 200, 300, yani ya uhalali. Sio ile ambayo sio ya uhalali. Unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Vijana tunatakiwa tujishughulishe jamani. Tuchape kazi.
Bwana, ni maneno ya Chaga Boy, anasema vijana tupige kazi, na yake ni mengi sana amezungumza. Yeye kwake ni humo ofisini ambapo panapatia 200 300 ambazo za kwenda kula. Mimi nataka niingie mtaani huku ambapo chocho za Uswahilini zilipo. Huku kwetu kuna mengi sana ambayo nimeambiwa yako huku. Basi ungana na mimi Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu. Naona jamaa anapanga machungwa, mambo vipi? Biashara inaenda kama kawa. Kwa nini umeuza machungwa 100 kwanza?
Inaangalia na bei yenyewe unayonunua sokoni.
Nasikia siku hizi vitu vinapanda bei. Vipi machungwa mbona tuone yakipanda bei?
Yanapanda bei, yani kila siku ukienda kule sokoni unaangalia chungwa, ni siku unakuta chungwa 30, siku nyingine unakuta chungwa 40, yani hauelewi yani. Siku nyingine 60, yani kila siku yani chungwa.
Lakini biashara inaenda.
Biashara inaenda kama kawaida, ila kwa muda huu biashara inashuka hadi tutoke kule barabarani mida ya jioni.
Hivi ni nyakati gani ambazo biashara unahisi kwamba iko poa sana na watu kidogo biashara inakimbia? Nyakati gani?
Muda wa jioni saa 12.
Saa 12.
Muda huu ni muda wa swaumu. Mtu akija kuchukua machungwa anachukua machungwa 10, 5, yani anaenda anasubiri jioni.
Wewe ni mzao wa Dar es Salaam ama au tumekuja tu hapa?
Amna, mimi nimekuja kikazi tu hapa.
Unatokea mkoa gani mwanangu?
Mkoa wa Pwani hapo Chalinze.
Chalinze. Kwa hiyo ukaamua bwana nije Dar es Salaam mimi kutafuta life. Unaonaje maisha ya Dar na Chalinze?
Maisha ya Dar ni mazuri, toka nilivyokuja maisha ni mazuri, lakini sasa hivi zinaingia changamoto kidogo.
Changamoto gani mwanangu?
Ndio kama hivyo, yani chungwa kila siku linapanda bei.
Mimi nataka niingie mtaani nikazungumze na wazee wa huu mji. Wao wana lipi la kuniambia? Wana neno gani? Kuna mishikaki hapa, nyama choma, dadangu anafanya mishikaki. Dada mambo? Mzima. Unaitwa nani dada?
Naitwa Emi.
Epi. Epi, hii ni biashara yako au kuna mtu amekuajiri?
Biashara yangu
Una miaka mingapi hapa Manzese Bakhresa?
sasa hivi nina kama miezi
Miezi. Biashara lakini zinaenda.
inaenda tu taratibu mdogo mdogo,
Kwa nini umeamua kuuza kufanya biashara ya mishikaki?
kwa mazingira mtu unavyoishi na yani na watu waliokuzunguka na jamii, unaangalia kitu ambacho kinalipa kwa muda huo, ndio naamua ufanye, uone maisha kama yataenda. Yeah.
Hivi ni tabia gani ambayo Epi wewe inakuuzi sana maeneo haya Manzese Bakhresa?
Unajua kila sehemu ina changamoto, kila mtu mazingira anapoishi ana changamoto zake. Kama hivi mimi hapa ninapouza hii chakula ya mishikaki na nene, kuna changamoto yake, maana utapata hata watu wengine ambao wanakuja kwa malengo mengine tofauti kabisa. Unaweza ukaboeka kwa namna moja ama nyingine, lakini unabidi upotezee tu.
Kwa malengo gani? Mbona kama umetoa njia panda hapo?
Yaani unaweza ukakuta mtu anakuja kwa ajili ya kula, lakini analeta mambo yake mengine, unabidi ufanye upotezee. Kwa hiyo unaboeka, maana wewe hapo unauza chakula kwa ajili ya kuuza chakula, haupo kwa ajili ya mambo mengine.
Okay.
Kwa hiyo kama upo kwenye mood ya kitu kingine, alafu mtu anakuja kukuletea habari nyingine, lazima uboeke kwa namna moja ama nyingine. Ila bila kujali, kwa kuwa inakuwa ni kazi yako, unabidi tu uchukulie kawaida.
Ni wateja hao.
Ndo wateja hao, ndo changamoto kama hizo.
Ndio changamoto za biashara. Hicho ni nini ulichokiweka hapo hiko?
Hicho ni urembo tu wa meno.
Urembo. Bwana, hivi ndio vyakula vyetu huku kwetu Uswahilini, mishikaki nini, nyama choma, huwa sisi tunajipatia hapa, vyapati vyapati, makumeli kumeli, male masapta sapta ndo kama haya kutokea huku kwetu Uswahilini Manzese hapa Bakhresa almaarufu panaitwa hivyo. Dada yangu ndo mfanyabiashara, na kama alivyokuambia changamoto ni nyingi ambazo anazokutana nazo. Wateja wanakuja hapa, lakini mwingine anakuja kununua mishikaki, sio kununua mishikaki, kumbe tu ni anataka kumsumbua dada yetu. Dada, mimi nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Kwa Bakhresa ni kiofu hapa Manzese hii 70 na hivi 70 kuendelea.
Ilikuwa mwaka gani? 70. Kwa Bakhresa ndo akaja kuweka makazi yake hapa.
Ndio akajenga nyumba hii.
Ndo pakaitwa Manzese Bakhresa.
Lakini kwa Bakhresa kuja 70.
Hapa ilikuwa Mzee Hamisi. Nyumba hapa ilikuwa Hamisi.
Hamisi ndo alikuwa anakaa pale.
Mnyamwezi. Alafu huyu Bakhresa alinunua kwa Hamisi.
Kwa Bakhresa akanunua nyumba kwa Hamisi.
Kwa Hamisi ndio akajenga nyumba ile, akawa Bakhresa kama alikuwa tajiri sana, akaona akajulikana yeye tajiri. Mzee Bakhresa, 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 lakini Hamisi hakujulikana. Lakini viwanja vya hapa vyote sehemu nyingi sana aliuza Hamisi.
Hamisi ndo ameuza viwanja vingi vya huku Manzese.
Hamisi.
Na kwa hiyo Bakhresa alivyohamia pale ndo pakaitwa jina Manzese Bakhresa.
Kwa Bakhresa.
Na jina la Manzese limetokana na nini?
Manzese. Manzese kidogo kazi kuconnect hiyo.
Hiyo bado hujajua.
Bado si connect.
Babu wewe una muda gani hapa mjini Dar es Salaam?
Mimi hapa Dar es Salaam nimekuja 55.
55.
Lakini Manzese hapa nimehamia 64.
Mwaka 64 ndo umehamia Manzese.
Manzese hapa.
Ndo ukaanza shughuli zako.
Shughuli nilikuwa nafanya business, alafu nifanya kazi urafiki.
Kipindi hicho kwa unafanya kazi urafiki.
Nifanya kazi urafiki.
64 hiyo.
64 kwa Sungura Textile Tanganyika Dangi cha ng'ombe.
Cha ng'ombe. Okay. Na wewe babu sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi nilikuwa na watoto 6, lakini mmoja amefariki.
Wewe umebakia na watoto watano.
5 ya.
Na bibi yetu yupo.
Bibi ninayo. Bibi wa kwanza naye wa pili mama yake huyu hapa.
Kwa hiyo babu una wake wawili. Bwana tuko na mzee wetu na babu anakuambia kwamba ana wake wawili. Wala usimchukulie poa poa. Babu yuko ofisini na shughuli zake hapa ni kuwapigia pasi wakazi wa eneo hili, na ameweza kutupa historia ya kwa nini hapa paliitwa Manzese Bakhresa. Alikwambia kwamba ile nyumba ambayo unaiona hapo mbele nitaenda kukuonesha baadaye ndio ilikuwa nyumba ya mtu ambaye anaitwa Hamisi, alikuwa akiishi pale. Baada ya Hamisi kuishi pale kwa muda mrefu akaamua kumuuzia bwana Bakhresa. Bakhresa pale aliponunua ndo pakabadilishwa jina pakawa panaitwa Manzese Bakhresa. Hiyo ndo historia ambayo tumepewa na mzee wetu. Babu unaitwa babu nani? Moja tutajia jina.
Mimi jina langu hasa jina langu Mochande Abdalla.
Chande.
Mochande Abdalla. Lakini kiliofu watu wakitaka kulipata hapa jina langu Zema Cheche.
Zema Cheche. Kwa nini umeitwa Zema Cheche?
Business yangu nilikuwa nafanya lazima uambatane na kina mama, unachekesha, unafanya connect watu wanafurahi
Kwa hiyo ulikuwa unachekesha sana kina babu. Ndio maana babu umepata wake wawili kumbe.
sana sana.
Bwana nilikuwa na mzee Zema Cheche, na kama ulivyomsikia kwamba yeye anakuambia kipindi hicho ya ujana wake alikuwa ni mtu wa masiara sana. Kwa upande wa kina dada. Yeye utani wako ulikuwa wa kina dada tu.
Ndio wale nilikuwa nafanya business ya nguo, ya nguo. Unajua biashara ya nguo si lazima utie wanawake tu wenza.
Ulikuwa unauzia nguo. Babu, mimi najua ni mkongwe maeneo haya. Je, nataka nifahamu kwamba sehemu gani ambayo si salama nyakati za usiku za kupita kwa hapa Manzese Bakhresa?
Siku hizi salama sana. Zamani ilikuwa ukipita vichochoroni wewe na kukaba kaba, lakini sasa hivi imepungua.
Sasa hivi imepungua.
Wale vijana wote wameshakuwa, wengine wamekamatwa kamatwa, basi wako ovyo ovyo sasa hivi.
Okay.
200 mamangu.
Babu anaendelea biashara zake na anafanya biashara ya udobi, lakini pia anafanya biashara ya mahindi. Watu wapo kazini wanapiga pesa, pesa zinaingia. Huyo ndo mzee Macheche kama ulivyomsikia mwenyewe anakupa historia yake zamani. Yeye alikuwa ni mtu wa watu. Na ameweza kutupa historia ya Manzese. Babu, mimi nashukuru bwana, naomba nikuache.
Niache bwana, niachie basi chai.
Nikuachie nini babu wewe?
Kule maneno hayo bwana, niachie chai uni.
Na babu unataka chai?
Ndio tunaiona, fungua mfuko bwana. Unajua kuzungumza kazi. Sasa sio naje kupa historia, lakini mimi nitoa historia kwa niaba yangu na niaba ya wewe. Ulikotumwa historia akupe fulani fulani ni wale wanajua ufanye nini ufanye nini. Fanya
Sasa babu hujatupa historia kwa nini paliitwa Manzese. Umetupa historia tu ya Bakhresa.
Manzese
Nasikia hapa zamani kabla ya kuwekwa daraja kulikuwa kunaitwa Msufini.
kulikuwa Msufi, mti wa Msufi.
Kwa mti wa Msufi.
Ni ndio pale kituo maalum kilikuwa Msufi.
Na lile daraja lilijengwa mwaka gani?
Daraja ile kichwa changu akija connect.
Sawa kidogo. Lakini wewe wakati umekuja mjini daraja lilikuwa halipo.
Ile mijengo juzi.
Na linajengwa unaliona.
Huyu ameshazaliwa na mkubwa. Ile mijengo juzi hata miaka 10 bado hajafika. Hata 10 hajafika. Ile mijengo juzi sana.
Juzi juzi tu.
Sana sana sana. Sio miaka mingi.
Kwa hiyo pale zamani kumbe kulikuwa kuna, mimi nikajua kumbe lilikuwa daraja la Msufi, kumbe palikuwa kuna mti wa Msufi.
Msufi.
Baada ya kujengwa daraja ndo pakabadilika jina pakaitwa Manzese Darajani.
Yani ya.
Bana, haya ndo mambo ya mjini huku kwetu town. Mimi ni mwasilishaji tu kutokea huku kwetu Uswahilini. Niite Vida Mswahili ile na kuwasilishia zile zote ambazo zinatokea huku kwetu Uswahilini. Nyuma ya kamera yuko director bora kabisa, Alon, ndo anasababisha mchongo mzima. Nilikuwa na mzee Macheche na nitaendelea kuzunguka mtaani kufahamu historia ya huku Manzese. Kwa nini paliitwa Manzese? Na tumepata historia nzuri kwa nini pameitwa Bakhresa. Hapa niko na mzee Macheche na tutazungumza naye mengi. Mzee Macheche bwana, siku hizi mahindi yanapatikana kumbe.
Mahindi yanapatikana hapa mawasiliano.
Mawasiliano. Nasikia watu wanalalamika sana siku hizi zao la mahindi limekuwa adimu.
Sinachukua bara huko bwana. Wewe unatoka yani hapa shamba huko.
Shamba. Haya bwana, hao ndio mzee Macheche. Mimi niite Mswahili tu, mwashirishaji, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini.
Huwezi kabisa.
Why?
You have anything to do here.
To do?
To do it.
To do it where, for what?
I think you are working, you are finishing.
Your work?
You are finishing.
So which you need? What you need?
You give them my money when you finish.
How much? How much? How much?
Give you 200 shillings.
Ah, not.
Give you 200 shillings.
Take this one.
No, no, no. No, impossible. Give 100 shillings. Right, go.
Kwa hapo malizika.
All right.
Hebu nipe cheko la kibosi kwanza.
Bosi, bosi, no bosi, mi bosi, ni mjanja, mjanja.
You know boss.
Mi town town tu.
Haya, haina noma. Huyo ndio alikuwa mzee wangu bwana.
Okay, boss, okay, thank you, okay, okay.
Babu, asante sana.
Yeah. Thank you, baba.
Haya, alikuwa mzee Macheche na kama mlivyomsikia ametoka kutema cheche zake na ametuweza kutupa historia ni kwa nini paliitwa hapa Manzese Bakhresa. Lakini mzee Macheche bwana ana historia nyingi, anakuambia yeye kipindi ambacho yuko kijana alikuwa anafanya biashara ya mtumba, na hapo ndipo alipoanza kuzoeana na kina dada na hatimaye leo ameweza kutimiza wake wawili. Unavyomuona hapa ana wake wawili. Eh?
Kiaya.
Unajua?
Kiaya najua. Unajua kiaya, unajua kiaya.
Ongea Kiaya. Ongea Kiaya.
Eh?
Ongea Kiaya.
Shoga mgabile kiwana.
Ehe.
Lubazuki, ile Bukoba, liangilo kizibana katoke kianya mbwino.
Maana yake nini?
Huko mitaa ya Bukoba, Liangilo Kiziba, mtaa Bukoba.
Wewe nani alikufundisha Kiaya mzee Macheche?
Bakazi wanawake.
Wanawake. Wana, mimi ni mwasilishaji tu kutokea huku kwetu Uswahilini, na hii ndo mitaa kwetu, na Waswahili wanakusema kwamba mji bila Wakongo hauwezi kwenda. Huyu alikuwa ni mzee Macheche. Huyu alikuwa mzee Macheche, na kama ulivyomsikia ameweza kutupa historia ndefu sana, na nakwambia yeye anajua lugha nyingi na ameweza kuongea lugha ya Kiaya pia. Mzee Macheche bwana, biashara yake ni ya udobi, na kama ulivyoona mbali na udobi, lakini anafanya biashara ya uuzaji wa mahindi. Lakini pia nakwambia yeye alikuwa kipindi hicho na nguvu zake, akiwa bado kijana, damu inachemka, alikuwa anafanya biashara ya uuzaji wa nguo za mitumba, na hapo ndipo alipoanza kuzoeana na kina dada. Lakini bwana mzee Macheche ametukamua kiasi cha pesa cha shilingi 2000. Hii ndio mitaa yetu huku kwetu Uswahilini, na mimi ni mwasilishaji tu kutokea huku, na mengi sana kukujuza kutokea huku Manzese Bakhresa. Mimi niite mwanasheria Mswahili nilichaguliwa na Waswahili wenzangu kuja kufahamu mengi sana na kukujuza wewe ambayo ulikuwa uyafahamu ambayo yanapatikana huku. Nyuma ya kamera yuko director bora kabisa Aaron, na anasababisha mchongo mzima. Mimi ni mwanasheria, ukiniita Mswahili na kwa vyedi zaidi. Sasa nataka niende ng'ambo ya pili kule ambapo panaitwa Manzese Midizini. Unaijua historia ya Manzese Midizini wewe? Kaa hapo hapo nikujuze. Mimi ni mwanasheria tu kutokea huku na kufahamisha ambavyo kwetu huku vinavyopatikana. Kuna mengi sana ambayo yanapatikana kwetu. Chocho kama hizi huwezi ukazikuta Masaki Ushuani au vitu kama hivi. Huku kwetu sisi ndo vinapatikana. Unakosaje sasa? Usisahau kusubscribe ama nini? Hizi hapa hizi. Hizi ni za kwa Shungu, za kwa Besh, taa 80, taa 250. Eh bwana, nimeletewa mtu ambaye ana Manzese yake. Huyu ndo nimeambiwa yeye ndo mwenye Manzese yake. Kwanza habari yako ndugu yangu?
Salama kiongozi, vipi hali bwana?
Fresh.
Habari ya kazi?
Unaitwa bwana nani?
Naitwa Adam Kidole.
Adam Kidole.
Kidole.
Kwa nini Kidole?
Ndio jina langu mimi, yani kwamba sio AK, jina langu kabisa la ukoo yani.
Hilo ndio jina la ukoo, Adam Kidole.
Adam Kidole.
Sasa bwana Adam bwana, mimi nilikuwa nataka nifahamu historia ya hapa, ni kwa nini pameitwa Manzese Bakhresa.
Manzese Bakhresa kutokana na huyu, najua tena mtu akishakuwa tajiri. Umaarufu umekuja kutokana na jengo lake yote Bakhresa.
Ndio.
Mfanya biashara mkubwa.
Kwa hiyo hapa ni nyumbani kabisa kwa Bakhresa.
Bakhresa kabisa pale unapoona kwenye jengo lile pale linaonekana pale.
Ni mwaka gani amenunua hapa?
Hapa miaka mingi mimi nimekuja nimekuta nyumba hii.
Na umetupa historia ya hapa kwa nini pameitwa Manzese Bakhresa. Tunataka tufahamu historia ya hapa. Neno Manzese limetokana na nini?
Bwana, mimi mwenyewe kwa kweli jina hilo nimelikuta Manzese. Kabla ya Manzese ilikuwa inaitwa nani? Ilikuwa na jina lake. Kuna jina lake moja ilikuwa inaitwa zamani.
Msufini au?
Sio Msufini. Msufini ilikuwa kama kituo tu cha basi. Kuna jina lake moja ilikuwa inaitwa zamani, lakini Manzese ilikuwa kutoka zamani nayo.
Baada ya jina hilo ndo likaja Manzese.
Manzese.
Hivi ni tabia gani ambazo ziko maeneo haya ambazo wewe kidogo hazikupendezi kwa namna moja ama nyingine?
Manzese bwana inafahamika. Hata ukienda Rama sehemu Manzese wanaijua. Vibaka zamani wapo wengi, sawa bwana. Madada wa kudanga wapo wengi, ndio mzunguko wa Manzese ulivyo.
Okay.
Wao ni wengi sana.
Wauni wengi.
Lakini sasa hivi wamepungua kutokana na hali ya maisha.
Ni maeneo gani ambayo si salama nyakati za usiku kupita maeneo haya Manzese Bakhresa?
Ukienda kama uwanja afisi, unaona sehemu inaitwa Medizini uko ndani, wakabaji hawajaisha bado.
Yaani huko ukipita usiku wewe wao na wewe ujipange.
Ujiandae, yani ujiandae yani.
Bwana, mimi nashukuru sana bwana Kidole.
Bwana pamoja sana babake.
Nashukuru sana. Anaitwa Kidole, mtu ambaye ndo mwenye Manzese yake anaweza kutupa historia ya hapa ni kwa nini pameitwa Manzese. Mama, shikamoo. Mama anapita somo kali. Kwa nini pameitwa Manzese? Mimi nilikuwa mwanasheria tu kutokea huku kwetu Uswahilini. Waswahili wamenichagua ni kuwaletea kile ambacho vinapopatikana huku kwetu. Kuna mengi sana ambayo yapo huku kwetu wewe ulikuwa uyafahamu. Bwana, navuka ng'ambo ya pili kule, nataka nikafahamu mengi ambayo yapo, ila navunja sheria si kwenye zebra, na kama unavyoona maraia wanavuka kwenye zebra, lakini itabidi uangalie kushoto na kulia jinsi gani ambavyo tunatakiwa kwenda. Na hii ni barabara ya mwendo kasi. Zamani haikuwepo kipindi hicho ambacho mimi nimezaliwa ama nimekulia hapa, barabara hii ilikuwa haipo kabisa, lakini sasa hivi tunaiona ipo na maisha mengine yanaendelea. Mji umezidi kutanuka na mji umezidi kubadilika. Tupo Manzese leo Bakhresa, tunataka tufahamu mengi sana. Sheria zinafuatwa jamaa, na kokota pikipiki kwenye zebra ndio inavyotakiwa. Tunavuka jamani, kama unavyoona tuko Manzese hapa. Nataka tufahamu vitu vingi sana, nataka tujue mengi ni kwa nini pameitwa Manzese. Lakini pia hapa naona bajaji ni nyingi sana siku hizi. Usafiri wa bajaji umekuwa ni usafiri ambao watu wengi wanautegemea. Tuache tupishe Wakongo kidogo wapite, mradi mambo mengine yaweze kwenda. Bwana, tupo Manzese na lengo ni kutaka kufahamu ni kwa nini paliitwa Manzese Bakhresa hapa nilipo mimi, na tumeweza kupata historia fupi fupi ya kwa nini paliitwa hivyo. Naambiwa kutokana tuna tajiri mwenyewe bwana Bakhresa aliweza kununua ile jengo ndo pakaitwa Manzese Bakhresa. Hiyo ndo maana ya hapa kuitwa Manzese Bakhresa. Lakini pia nyakati za usiku sehemu kama za uwanja afisi na Bidizini ndani kidogo ya kutokea hapa si sehemu salama kabisa kupita. Wewe mwana Bona TV ambaye unanisikiliza, hao ni watu wa Yanga na Simba wanabishana. Huyu ni Yanga, yule ni Simba. Wanasema Jumapili kinaruka. Hem, njoo tusikilize stori za Simba na Yanga. Njoo tusikilize stori za Simba na Yanga. Huyu ni Simba, huyu ni Yanga. Bwana, mambo vipi brother?
Bwana mimi Yanga Afrika ndugu yangu.
Wewe Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Wewe ulikuwa unamtania mwenzio au ulikuwa unamwambiaje?
Au huyu ndugu yangu namwambiaje? Huyu jamaa namwambiaje? Namwambia mshikaji. Nikamwambia bwana tarehe 24 tutaona mbivu na mbichi, yani South Africa Soweto.
Tutaona Wewe unahisi kwamba wanatoka watoki?
mbivu na mbichi. Simba anatoki.
Simba
Simba atoki, anapigwa goli mbili yani.
Simba
anapigwa mbili.
Mbili. Wewe mbili unaona huruma mbili. Aenda kula tano amna anakula nne. Anaenda kupewa zawadi ya maua. Anakutana nayo zawadi ya maua.
Simba yeye pale.
Zawadi ya maua.
Mwana Simba. Mwana Simba huyu, mwana Simba.
Viara nyewe viara no signal.
Simba toki.
Eti Weka viara afu viara no signal.
Soweto anapigwa mbili bila.
Sasa viara ni imefuata nini hapa?
Simba toki.
Soja tumika.
Wameweka viara afu viara no signal. Viara imeonekana Bunju, imeonekana kwa Mparange huko Buza. Viara no signal. Sasa viara gani? Viara no signal. Wewe unaona viara.
Lakini wenyewe wanasema kwamba kule wanaenda na wanatoboa.
Wewe unaona Simba mechi gani akashinda toka lini? Toka lini wewe mechi ya Simba ugenini akashinda? Toka uzaliwe wewe Al Ahly ulishuhudia.
Nani si vita tulivyomfunga goli moja tulitoa lini?
Kwa Mkapa atoki mtu. Wale Galaxy walitokea wapi? Chumbani kwao au kitandani kwao?
Huyo ni mwana Yanga na huyo ndio mwana Simba. Wewe unasemaje? Nitetea Simba yako.
Simba lazima ashinde. Yaani tunapiga kama tulivyompiga mwenzie.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Wewe kama Orlando analalamika, sembuse Orlando yeye kapigwa mpira mpaka hiyo VAR imezima.
Nasikia maneno haya.
Blaza, usikia ninukuu maneno yangu leo au sio?
Simba atoboi anapiga goli 2-0.
Simba
Atoboi tarehe 24 saa 1 jioni.
goli 2 South Africa.
Bila atoboi. South Africa sote atoki yani.
Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba damu.
Simba lialia, Simba galagala.
Kama kawaida.
Unazungumzaje kutokana na jamaa anakuambia kwamba tarehe 24 hamtoki pale Soweto?
Yaani jamaa tulivyoona jamaa wale, yaani rahisi tunapita kiurahisi tu.
Kikosi chako unakiamini?
Vibaya mno.
Unazungumzia vipi mchezo wa juzi ambao Simba walikuwa wanacheza na Orlando?
Ile mechi iko nzuri. Simba hapo vizuri. Sema na ile timu ile sio ndogo. Unaelewa? Unaona pale simu ilivyokuja hapa Simba ile ilivyoingia, wameingia kwa kupushi mpira. Unaona kwa tukiingia kule baba mapema tu. Mapema tu. Wewe mapema tu.
Simba wale Simba nyau bwana, wale Simba nyau.
Wale
Simba nyau toka mwezi wa 9 mpaka sasa hivi hajaongoza ligi mpaka sasa hivi. Toka mwezi wa 9 mwaka jana.
wao wanasema wanadili kimataifa.
Simba wako chini. Nimekwambiaje toka mwezi wa 9 mwaka jana Simba hajaongoza ligi mpaka sasa hivi.
Maneno na
Simba nyau.
Au
Miezi mingapi? Toka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 4.
baba umesikia? Nakwambia kila siku mwanamke ukimwacha kipindi, yaani mwanamke ukimwacha kipindi anakupenda, akuongelee kwa wema. Ndio kama hawa.
wao wamewaacha kipindi wanawapenda.
Bwana watupenda, koti mwache
Unajua Yanga mbovu, muulize jina la kocha wake. Akikutajia
Wewe Simba yao wamekuja na jezi wanayo. Unasema?
mwambie yule, mwambie akutajie jina la kocha wake wa Yanga anakula buku. Taja jina la kocha wa Yanga.
Wanasema eti wewe hata kikosi chako ukijui.
Mimi nampa mimi nampa 2000.
Taja ni
Nasri Nabi, kocha mkuu wa Yanga. Nasri Nabi, kocha msaidizi Kaze. Kaze.
Njoo njoo kimbia.
Moja, mambo moja na kwanza mpangia listi. Namba 1 Diarra.
Namba 1, namba 2,
Diarra. Namba 2 nakula mdogo wangu Shabani Juma.
namba 3,
Namba 3 kama kawaida nenda kamweka Shabani Juma, nenda kamweka Kibwana Shomari, nikamweka Mustafa, nikamweka nani mdogo wangu nani David Blesson, nimemaliza. Namba 4 kama kawaida, Jobu anachukua na mwenzake nani pale?
namba 4.
Na mtu mzima Nondo Mwamnyeto.
Nani?
Ala. Namba 6 yani namba 5 ndio huyo Jobu na Mwamnyeto.
Namba 5, namba 5.
Namba 6 yani Kibangala. Mzee wa pass master mpaka sasa hivi ana pass duniani, yeye ndiye anaongoza kupiga pasi.
Oh, njoo usiondoke.
Shavi. Shavi anasubiri. Ana Shavi, unamjua Shavi?
Shavi namuelewa.
Iniesta.
Namuelewa.
Wanamjua Bangala nani? Wakikaa kwenye TV wakimwangalia wanamjua Bangala nani?
Namba 7.
Anapiga pasi mpaka uwanja anamuogopa. Namba 7 sikutajii tena.
Namba 7.
Jesus Moloko au mdogo wangu Cheko Ushindi mambo tende tukatembee pale. Namba 8 kama kawaida. Ndio Auta. Baba Aucho.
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 Na tumalizie 11. Kwa asiyemjua nani huyo?
Huyo Maele, huyo babu. Huyo Maele.
Bwana njoo, mwana Simba njoo.
11 mwanangu. Maana sasa kumalizia listi basi.
Hebu nimalizie.
Faza niongoza kwa hela kwa ligi nzima Tanzania. Ligi nzima Tanzania anaongoza kwa hela kwanza.
Nani huyo?
Faza alienda kuchukua jiko mke wa pili juzi, Saido Bayonkiza.
Saido.
Antibiotic.
Saido.
Saido.
Kikosi umekisikia kikosi?
Hamna kitu, amejifunza. Alikuwa juu yule, watu watakuwa wanamcheka, alikuwa juu chochote. Alikuwa ha?
Mwambie tuje kikosi cha Simba sasa yeye. Kuna tano hapa kile cha Simba chote mimi.
Kataja kikosi cha Yanga.
Mwambie
Lete shika, hadi tumpe jamaa ashike mbwa.
Bwana huku Yanga huku Simba, mimi na enjoy.
Wewe cha kwako mimi nataja, wewe cha kwangu. Hamna.
haya taja.
Sisi tuko kimataifa blaza. Sisi tuko kimataifa. Wao Geita Gold penalty wamerukaruka, washa nyewe kimoja mnashangilia.
Sawa.
Geita Gold tu wapiga kelele wamerukaruka.
Tajie kikosi chako cha Simba basi tajie. Kuna juisi ya Coca-Cola na kugea hapa. Kuna soda ya Coca ya bure pale.
Una hela bwana kushinda mimi mbwa wewe. Una hela wewe.
Unampa?
Coca ya bure. Oya mwananchi, piga kelele kama Mayele.
Bwana hao ndio wananchi. Wanasema wao Simba hawezi kutoka kule South Africa Soweto, ambapo wanakwenda kufanya mchezo wa marudiano dhidi ya Orlando Pirates ambao mechi ilichezeka Taifa na Simba akaibuka na goli 1-0. Nilikuwa mtaani, nilikuwa nazungumza na wanazengo kuhusiana na historia ya Manzese, lakini wana Yanga na wana Simba wakanivamia hapa. Lengo ni kufahamu. Bwana, nifikiri umeweza kuifahamu historia ya Manzese, ni kwa nini paliitwa Manzese na kwa nini pameitwa Baharesa, lakini wenyewe wanakwambia bado hawajaifahamu hapa ni kwa nini pameitwa Manzese, ila mimi nitatafuta wakulungwa ama wakali wa hizi kazi wenye mji wao watatujuza hapa ni kwa nini paliitwa Manzese. Una lipi la kuniambia kutokana na vibe ambalo wana Yanga na wana Simba waliweza kunionyesha? Basi dondosha yako comment hapa, alafu mimi nitapita nayo. Mwana Yanga anasema kwamba Simba hawezi toboa kule South Africa Soweto.
Wewe unaweza kuniambia nini chochote? Basi dondosha comment yako. Niite Mswahili Vida, mwasilishaji kutoka huku kwetu Uswahilini. Wenyewe wananiita mwanasheria. Waswahili ndio wamenichagua na wamenituma kukuwasilisha ambayo yanapatikana huku kwetu. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Aloni Mzee wa Bampa. Asante sana. Tulikuwa pa Manzese bwana hapa mitaa ya Bakhresa, na tulikuwa tunapata maoni mawili matatu ya wanazengo, na kama ulivyosikia wana mengi sana na wameweza kufunguka vitu vingi sana. Asante, good day.